Pale kwenye mida ya michango pale, mida ya kutoa
Ile wanaita kupledge, eh?
Eh, eh.
ahadi, mtu anainuka anasema mimi nitatoa milioni 2.
Watu
Watu makofi nini, mtu anajikweza vizuri, watu wanasema mtu si ndo huyu sasa.
500,000. Eh.
kuna pisi pale pembeni.
Sijui anajikweza kwa sababu ya pisi, sijui anajikweza kwa sababu ya yale masufuria ya msosi au vile vinywaji ambavyo viko pembeni.
Buffet.
Baada ya hapo sasa kinachokuja kutokea, kasheshe kwa muhasibu na wenyekiti kuanza kufuatilia ile ahadi aliyoitoa huyu mtu.
Chenga kila siku.
Kashasahau kama alikunywa na kula huku, simu hazipatikani, namba kashabadilisha, na hawa watu hii tabia imekuwa nyingi.
Mm. Na simu ikiita apokei.
Amesahau kwamba yule mtu aliyeandaa kikao, unajua unapoandaa kikao cha harusi, hela unayoitoa siku ya kuhudumia ni ya kwako mfukoni,
Ya kwako.
Mm.
sio ya michango. Akashasahau kama alitumia pale. Kwa hiyo jamani, tuache kujikweza na kujionyesha kwenye harusi za watu na kwenye vikao vya harusi za watu. Ahidi kile ambacho unaweza kutoa. Ahidi hata 5,000. Utoe hiyo 5,000, unaona ahidi 200,000.
So, unatoa 5,000.
5,000 umekula vitu vya 40,000 wewe.
Ahidi tu.
Licha ya kula tu kuna pisikali pembeni.
Ah, ah. Kama huna uwezo usiende.
Mimi waga nasemaga hivi, mimi waga nasemaga kiwango cha kamati.
Umeitwa kamati kuu usiende. Eh.
Kamati 70,000 humo humo kiwango cha kamati. Kwa hiyo tuache jamani hizo tabia, tunawaumiza sana wanaoandaa maharusi, wanaoandaa sherehe na kutuamini sisi kutuweka kwenye kamati tu kama kamati kuu. Tuzingatie uaminifu.